Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darasa yetu ya munasaba wa Ramadhan, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tumeanza ratiba hii, na majira haya tutakuwa na kitabu hiki Ithaf Ahli al-Iman bidurus shahr Ramadhan. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza, fi bayani mata furidha sawmu shahri Ramadhan ala al-umma, tukubainisha wakati gani imefaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhan juu ya umma huu. Mata furidha sawmi shahri Ramadhan ala al-umma, wakati gani imefaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhan juu ya umma huu. Alhamdulillah dhil fadli wal in'am. Kwa kuanza alhamdulillah rabbil alamin, ni kwanza tunatofautiana kidogo. Alhamdulillah dhil fadli wal in'am, sifa njema na stahili Allah dhil fadli, mwenye fadla na kuneemesha, ambapo alhamdulillah rabbil alamin. Sharaa siyama litathhiri an-nufus min al-atham, ameweka sheria funga kwa ajili ya kuzitaharisha nafsi kutokana na madhambi. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad, na sala na salam zimwendee nabii wetu Muhammad, khairi man salla wa sama, bora mbora yule ambaye aliyefunga na aliyeswali na kufunga. Wadawama ala alkhairi wastaqam, na amedumu juu ya khairi na amekuwa na msimamo. Wa ala alihi wa ashabihi, na juu ya watu zake na masahaba zake. Wa man iqtada bihi ala dawam, na mwenye kumfuata yeye Mtume sallam kwa kudumu. Amma baad, ama baada ya utangulizi, qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ilivyofaradhishwa kwa walio kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mumche Allah. Kwamba hili ndio lengo hasa la Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea funga hii ili iwe ni sababu ya kupata takwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa asbabu ambazo zinapelekea mtu kuzidi daraja yake ya ucha Mungu ni kufunga. Lakini imekuwa ni sababu kubwa, yani funga imeonekana kwamba ni sababu ya watu wengi kusingizia ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwamba mtu ana dharura ya msingi na vidonda. Kwa hiyo yeye vidonda vyake vya tumbo ni mwezi wa Ramadhani tu, kwamba mwezi wa Ramadhani ukiisha na vidonda vya tumbo vishapona. Wewe unamkomoa nani? Au ikomoe isipokuwa nafsi yako, kwa sababu kila mtu hapa anajiandalia matendo yake ambayo yatakayomsaidia baada ya kufa kwake. Kama vile wanasema dunia daru zar'i wal akhiratu darul hasdi, kwamba dunia ni nyumba ya kilimo na akhira ni nyumba ya mavuno. Maana hapo sisi tunalima. Sasa ni kila mtu analima, tegemea utalima eka ngapi, 10, 20, kwa mujibu wa utakapolima na ndio kwa mujibu wa utakachovuna. Wewe umelima nini? Umelima bangi, umelima mahindi. Ukilima mahindi utavuna mahindi, ukilima bangi utavuna nini? Bangi. Hivyo hivyo matendo, kwamba ukifanya mazuri utaenda kulipo mazuri, na ukifanya mabaya utaenda kulipo nini? Mabaya. Hayo kama vile uliofanyaje, uliyofanya. Kwa haya ambayo unayofanya unaiandalia nafsi yako. Hiki ni kilimo unalima, mavuno huyapati hapo. Ukishakufa sasa upo katika kaburi lako kwa peke yako. Bwana, kilimo chako mavuno yake ni haya. Kama umelima vizuri utapata, utaona mavuno mazuri. Kama umelima vibaya kadhalika utaona mavuno yatakuwa mabaya pia. Kwa hivyo hivyo matendo. Kwa aljazaa min jinsi al-amal.
Malipo ni kwa mujibu wa matendo. Wewe umefanya matendo gani hapa duniani tangu kuwa kwako hai mpaka unakufa? Umefanya nini? Kwa malipo ni kwa mujibu wa matendo. Na hivyo hivyo kilimo ndo kwa mujibu wa mavuno, kwamba umelima eka ngapi, umelima katika ardhi gani, ina rutuba. Unaona? Kwa hivyo hiyo matendo. Kwa hiyo unaposingizia kwamba unaumwa vidonda vya tumbo, umkomoi mtu. Mnenge mtu ana kweli vile ana vile vidonda, lakini anasingizia ili asifunge. Unamkomoa nani? Sasa unakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anajalia sasa anapata hiyo vidonda vya tumbo kweli na viponi, au anapata maradhi makubwa zaidi ya haya, kwamba Yesu kasingizia kwamba anaumwa vidonda vya tumbo ili asifunge, ile hali kumbe haumwi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumpa maradhi ambayo makubwa zaidi kuliko hata haya, au inawezekana akawa kweli hana vidonda vya tumbo, ikawa ni sababu kuvipata hivi vidonda vya tumbo na sababu kuzalikana maradhi mengine makubwa zaidi. Kwa huu ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza katika hadithi kwamba unapokuja mwezi wa Ramadhani mashaitani wote wanafungwa. Kwa hapo mtu ibakie wewe na nafsi yako tu basi. Kwa hiyo hivyo vidonda vya tumbo au mkomoe mtu, unajikomoa wewe mwenyewe. Wal ayatu ba'daha, na aya nyingine ambazo zipo baada ya hii. Faqad dhakara Allah subhanahu fi hadhihi al-ayati al-karima, kwa hakika ametaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi tukufu, annahu kataba siyama ala hadhihi al-umma, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha funga katika umma huu, kama kutiba ala man qablaha, kama vile ilivyofaradhishwa kwa wale ambao walio kabla yake min al-umma, kwa hata nyumati zilizokuwa kabla yetu kwamba zilifaradhishiwa pia hii ibada ya funga. Wa kataba bimaana faradh, na maana ya kataba ina maana ya kwamba amefaradhishwa. Fasiyamu mafrudun ala hadhihi al-umma, basi funga ni yenye kufaradhishwa kwa umma huu, wa ala al-umami qablaha, na nyumati zilizokuwa kabla ya umma huu. Qala ba'du al-ulama fi tafsiri hadhihi al-aya, wamesema baadhi ya wanachuoni katika kuitafsiri aya hii, ibadatu siyami maktubatun ala al-anbiya'i wa ala umamihim min Adam ila akhir ad-dahr, ibada ya funga ni yenye kufaradhishwa juu ya manabii na nyumati zao tangu Adam mpaka mwisho wa zama, kwa mpaka tunaondoka hapa duniani, kwamba funga ilikuwa tangu huko awali. Ni baadhi ya tafsiri za ulama al-mufassirin wakiwa na tafsiri kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhakara Allah dhalik, na kwa hakika amelitaja Allah jambo hilo. Nini qaida? Lianna ash-shay'a ash-shaqqa idha amma sahula fi'luhu 'ala an-nufus, sababu kitu kizito kinapoenea. Lianna ash-shay'a ash-shaqqa, kwa sababu hakika kitu kizito idha amma, pindi kinapoenea, sahula fi'luhu 'ala an-nufus, kinawepesika kukifanya kwake kwa nafsi nyingine. Hii ni qaida, lianna ash-shay'a ash-shaqqa idha amma, sababu hakika ya kitu kizito pindi kitapoenea, sahula fi'luhu 'ala an-nufus, labda ndio kwamba inabidi wafunge hao hao wasifunge. Na kama ilivyokuwa mwanzoni mwa Uislamu ilikuwa kama nataka kueleza hapa, alikuwa mtu anakhiarishwa, akitaka anafunga au akitaka analisha, lakini ile hukumu imekuja kufanyaje? Kufutwa, kama nataka kueleza hapo chini. Sasa unaangalia kuna uzito, lakini sasa ikiwa kwamba ni lazima kwa kila mmoja, jambo zito, maana itakuwa ni mwepesi kwa kila mtu kufanyaje? Fa kwa hiyo anna shay'a shaqa idha amma sahula fi'luhu ala nufus, kitu kizito kinapokuwa kimeenea, basi kukifanya kwake katika nafsi kinakuwa chepesi, ya kwamba ni lazima kwa kila mmoja afunge. Lakini tofauti na vile ambavyo ingekuwa ile hukumu ipo hadi leo kwamba mtu ambaye anaona anaweza kulisha basi yeye kila siku alisha asifunge, ingekuwa na maskini ungekuwa ananyanyasika, matajiri wao wanalisha tu kwa maskini, lakini hukumu hiyo imefanyaje? Imefutwa kwa tajiri, maskini, fukara wote kufunga. Lianna shay'a shaq idha amma sahula fi'luhu ala nufus wa kanat tumaninatuha bihi akthar, na utulivu wake unakuwa ni mkubwa zaidi, kama nafsi zinakuwa zinatulizana. Kana tumaninatuha fihi Tumaninatuha bihi akthar, na utulivu wake unakuwa ni mwingi zaidi, kwamba mtu anaona kabla matajiri, kwa nini wenzetu hawafungi sisi? La, wote kwa ujumla. Anasema Sheikh, fasiyamu idhan, funga hivyo basi, faridatun ala jamii al-umam, kwa umati zote tangu huko mpaka leo, mpaka tunaondoka hapa duniani. Wa in ikhtalafat kayfiyatu wa in ikhtalafat kayfiyatuhu wa waqtuhu, hata zikitofautiana kaifia zake na muda wake, sababu kaifia zinatofautiana katika ufungaji. Wale ambao waliokuwa huko awali walikuwa na kaifia yao ya kufunga, kadhalika na sisi tuna kaifia yetu ya kufunga. Qala Sa'id ibn Jubair, amesema Sa'id ibn Jubair rahimahullah, kana sawmu man qablana min al-atamati ila al-layl al-qabila kama kana fi ibtida'i al-islam, ilikuwa funga ya waliokuwa kabla yetu min al-atama, kuanzia mwanzo wa usiku. Al-atama ni ule mwanzo wa usiku baada ya kuzama shafaqul ahmar, yale mawingu mekundu, ule usiku wa mwanzoni mwanzoni. Kwa ilikuwa funga ya wenzetu huko awali kuanzia atama ila al-layl al-qabila, mpaka usiku ujao, kwa maana funga ilikuwa ni usiku. Kama kana fi ibtidai al-islam, kama vile ilivyokuwa mwanzoni mwa Uislamu, pia ilikuwa kaifia yake ni hiyo. Waqala al-Hasan, na amesema al-Hasan, kana sawmu Ramadhana wajiban ala al-yahud, ilikuwa saumu Ramadhan ni wajib kwa Mayahudi, lakinnahum tarakuhu wasamu yawman fi sana, lakini wao wameiacha na wamefunga siku tu katika mwaka. Zaamu annahu yawma gharaqa fir'aun wa kadhabu fi dhalik, wamedai kwamba hiyo ni siku ambayo amezama Firaun na wameongopa katika hilo. Fa inna dhalika al-yawm, sababu siku hiyo yauma Ashura, ni siku ya Ashura, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta wao wakifunga yani Ashura, akawauliza, faqalu, Mtume sallam akawauliza, funga gani hii ambayo mnaifunga? Sema hadha yawmun adhim, hii ni siku kubwa. Wa huwa yawmun najja Allahu fihi Musa, ndio siku ambayo Allah amemwokoa Musa. Wa aghraqa ahla Fir'aun, na amewazamisha watu Firaun. Fasama Musa shukran lah, shukran lillah, amefunga Musa kwa kumshukuru Allah. Faqala ana aula bi Musa minhum, kwamba mimi ni bora zaidi kwa Musa kuliko wao. Fasamahu wa amara bisiyamihi, Mtume sallam akafunga na akaamrisha kadhalika na sisi tufunge. Wa kana as-sawmu aidan wajiban ala an-nasara, na ilikuwa funga vile vile ni wajibu juu ya manasara. Lakinnahum ba'da an samu zamanan tawila, lakini baada yao kufunga muda mrefu, swadafu fihi al-harra shadid, wamekutana na joto kali katika kipindi hicho, kutana na joto kali. Fakana yashuqu alaihim, ilikuwa inawapa uzito juu yao, fi asfarihim wa maaishihim, katika safari zao na maisha yao. Kwa wanaona dhiki, joto, kwa nini tujitese? Fastama'a ra'yu ulamaihim wa ru'asaihim, ikakusanyika rai ya wanachuoni wao na viongozi wao, ala an yaj'alu siyamahum, kwamba wajalie funga yao fi faslin min as-sana, katika kipindi maalum katika mwaka, baina ash-shita'i was-sayf, katika kipindi cha shitaa na saif. Fajaluhu fi ar-rabi', wamejalia kwamba kwa katika kipindi cha ar-rabi', kipindi cha masika. Wahawaluhu ila waqtin la yataghayyar, na wamebadilisha kuelekea katika muda ambao sio badilika. Thumma qalu inda at-tahwil, kisha wamesema wakati wa kubadilisha sasa, zidu fihi 10 ayyam, Zidisheni ndani yake masiku 10 katika huko kufunga kwenu. Kafaratan lima sana'u, ni kafara kwa yale ambayo walioyafanya. Fasara 40, kwa baada ya 30 ka 40, kwa sababu wao wenyewe wameiendesha dini kwa maoni yao. Nani hawa manasara? Wa qawluhu ta'ala, kauli yake Allah aliyetukuka, la'allakum tattaqun, ay bisababi as-sawm, kwa sababu ya kufunga. Fasawmu yuhabbibu taqwa, funga yusabbibu taqwa, inasababisha taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hata ukiangalia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala vile ambavyo alivyojalia mwezi wa Ramadhan ni tofauti na miezi mingine. Yani hata kama maasi yanafanyika, lakini kuna hali ya unafuu, yani hivyo. Lima fihi min qahri nafs, kwa yale ambayo yaliyopo ndani yake katika kuiteza nguvu nafsi, wa kasri shahawati, na kuyavunja matamanio, kwamba unalazimishwa, lazima ufunge. Wa qawluhu ta'ala, kauli yake Allah aliyetukuka, faman kana minkum maridan, atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa, au ala safarin, au yupo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi kulipa katika masiku mengine. Maana hizi zitakuwa ni zile siku za dharura. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amun miskin, qila hiya ayyamun min ghairi Ramadan. Wa 'ala alladhina, na juu ya wale ambao wanaweza kuifunga, kutoa fidia kulisha maskini. Yani ilikuwa ni khiari ipo kama hivyo mwanzoni mwa Uislamu, ilikuwa khiari ipo kama hivyo kwamba kama mtu anaweza kufunga fidia yake kulisha maskini tu. Lakini sasa baada ya hapo sasa ikaja kufanyaje? Nusikhat, kama anavyoeleza hapa العلماء المفسرين. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. قال ابن كثير رحمه الله كان من أراد أن يفطر، alikuwa kwamba anayetaka kufuturu, yani yeye asifunge, yufadi hatta, anatoa fidia, yufdi, anatoa fidia, hatta nazalat alaya allati ba'daha, mpaka ikateremka aya ambayo inakuja baada yake, fanasakhatha, ikaifuta hii. Waruya aidan min hadithi Ubaidillah an Nafi an Ibn Umar قال هي منسوخة، هي مفوتة. وقال السدي عن مرة عن عبد الله قال لما نزلت هذه الآية على الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، قال يقول على الذين يطيقونه أي يتجشمونه. قل تفسير به قبل النسخ، على الذين يطيقونه أي يتجشمونه، يعني wale ambao, وعلى الذين يطيقونه, yani wale ambao wanaopata uzito katika kufunga, yatajashamunahu. Qala Abdullah fakana man shaa, alikuwa anayetaka swama anafunga, man shaa aftar, na anayetaka anafanyaje? Anafuturu. Sawa, man shaa aftar wa at'ama miskinan, na analisha nani? Maskini. Kwa alladhina yutiqunahu, miongoni mwa tafsiri zake ay yatajashamunahu, yani wanapata uzito na kujikalifisha. Kwa ilikuwa kama hivyo. Qila, msema hiya ayamun min ghairi Ramadhan, huwa ni masiku mengine ambayo nje ya Ramadhan. Wa kanat thalathata ayyam, na ilikuwa ni masiku matatu. Wa qila, na pamsema hiya ayamu Ramadhan, ni masiku ya Ramadhan, li'annahu sababu yake bayyanaha fil ayati allati ba'daha biqawlihi shahru Ramadan, mwezi Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mbele kwa sasa imekuja ulazima. Qalu wa kanu fi awwal alislam mukhayyarin, unaona hapa nafafanua. Qalu, wamesema wa kanu, walikuwa Fi awwal alislam, mwanzoni mwa Uislamu, mukhayyarin, ni wenye kukhiyarishwa baina sawm wal fidya, baina ya kufunga na kutoa nini fidia, kwamba je, wewe fulani leo unafunga au utatoa fidia tu ya kulisha maskini. Liqaulihi ta'ala wa 'ala alladhina yutiquna fidyatun ta'am miskin faman tatawwa, atakayejitolea, yani atakayezidisha katika kulisha maskini, khairan khair fa huwa khairul la, jambo hilo ni bora kwake. Wa antasumu khairul lakum, na mkifunga ni bora kwenu. Thumma nusikha at-takhyiru, kisha imefutwa kukhiyarishwa, biijabi sawmi aynan, kwa kuwajibishwa funga kilazima, biqaulihi faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kwa ilikuwa mwanzoni mwa Uislamu mtu anakuwa ni nani? Mukhayyar, lakini baada ya hapo nusikhat, hukumu hiyo imefanyaje? Imefutwa. Hikma yake nini mpaka kuwa kama hivi? Sheikh anaeleza hapo. Wa hikmatu dhalika, na hikma ya hilo, at-tadarruj fi at-tashri'i warifq bil umma, yani kuenda kidogo kidogo katika kuweka sheria. Sawa, kuweka kidogo kidogo katika kuweka sheria na kufanyia upole umma. Yani kwa hivi hivi kidogo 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 kidogo. Hata ukiangalia kile katika zile mambo ya kwenye pombe, yani idadi ya amri moja kwa moja kwamba pombe haifai. Imekuja tadarruj. La taqrabu salata antum bana, mkiwa nje ya swala mnakunywa huko, lakini muda swala kwa, lakini imeenda hata mpaka imefutwa kwa pamoja. Ile inafundisha nini? At-tadarruj fi at-tashri'. Ukisoma katika usulu tafsiri inaitwa hivyo tadarruj fi, yani kuwekwa kidogo, kwenda kwa hatua katika, na yani utegemea na mtu ambapo alipotoka, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Li'annahum lamma lam ya'lafu as-sawm kana ta'yinuhu alayhim ibtida'an fihi mashaqqa, kwa sababu li'annahum sababu lamma lam ya'lafu as-sawm, pale ambapo hawajaizoea bado funga, kana ta'yinuhu alayhim ibtida'an fihi mashaqqa, ilikuwa kuiainisha kwao, kuiainisha juu yao mwanzoni kuna uzito. Yani ghafla tu imekuja amri kwamba kuanzia sasa lazima wote kufunga, kana fihi mashaqqa, ungekuwa kuna nini, lakini imekuja tadarruj. Fakhuyiru bainahu wa baina alfidyati awalan, hatua ya kwanza hiyo, wamekhiarishwa baina ya kufunga na kutoa fidia mwanzoni mwanzo. Thumma lamma qawiya yaqinuhum, kisha pindi ilipokuwa na nguvu yaqini yao, watuma'annat nufusuhum na zimetulizana nafsi zao, wa alifu as-sawma, na wameizoea funga, wajaba alaihim as-sawm wahda, imewajibika juu yao funga peke yake, yani funga tu pasi na fidia. Walihadha nadhairu fi shara'i al-islam ash-shaqqa, na kwa ajili hii kuna nadhair, mitazamo, fi shara'i al-islam ash-shaqqa, katika mambo ya kuwekwa sheria, katika sheria za Uislamu zile nzito. Fahiya tushra bitadrij, yani zile ambazo hizi bwana tukiwaambia watu ghafla tu hivi kutakuwa na uzito, sababu watu hawajazoea hivi tadarruj. Kwa hata hivyo hivyo hata kwenye da'wa pia, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anampa miongozo Muadh bin Jabal kumlingania, ambaye kuwalingania Mayahudi na Manasara ambao sio Waislamu, hivi tadarruj, kidogo kidogo alinganie, wakubali kusilimu kutoka hatua hii hatua hii, hivyo kwa kwamba usikubali kwamba mtu labda mathalan unamtoa kwenye bid'a unamleta kwenye sunna, basi hapo hapo akija kwamba ndio sunna hapo hapo, au unamtoa kwenye Uislamu anasilimu, kwamba akija kwenye Uislamu ndio hapo hapo matakataka yote hili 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 hili, kwamba hatua kidogo kidogo kidogo, hili bwana kuna hili kwenye Uislamu kuna hili, baada ya ukishaona ile kishalizoea na bwana kuna Uislamu kuna hili, lakini sio kasilimu leo unamwambia bwana kuna Uislamu kuna hili kuna hili kuna hili kuna hili kuna hili, kasilimu mfundishe kidogo kidogo, bwana katika Uislamu kuna swala, unalidi naye na swala, ukishaizoea swala, bwana kwenye Uislamu kuna zaka, hiyo zaka kuna funga, kuna haji, tadarruj. Wa amma fi haqqi al-ajiz 'an as-siyam, ama katika haki ya yule ambaye mwenye kushindwa, lakini sahih, lakini kilicho sahihi, anna al-ayata mansukha, kauli iliyo sahihi, lakini sahihi maana kuna khilaf baina al-ulama al-mufassir, Lakini ni sahih, lakini kauli iliyo sahihi anna al-ayata mansukha, kwamba hiyo aya imefutwa fi haqqi al-qadir ala siyam, kwa haki juu ya haki kwa mwenye kuweza kufanyaje kufunga. Wa amma fi haqqi al-ajiz an siyam, amma katika haki ya yule ambaye aliyeshindwa kufunga likibari au maradhi la yurja buruhu, kwa ukubwa, kwa utu uzima au kwa maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, fal ayatu lam tunsakh fi haqqihi, aya hapo haijafutwa katika haki yake. Kwa hiyo haki hii aya imefutwa hukumu yake kwa alqadir, mwenye kuweza. Yeye ana uwezo kutoa fidia na ana uwezo kufunga, lakini imefutwa hukumu yake, lakini imebaki hukumu yake kwa al-ajiz. Sawa, imebaki hukumu yake kwa mwenye kushindwa, ima kwa utu uzima au maradhi ambayo sio kupona, maana hukumu hiyo bado inafanya kazi. Maana kuna tafsiri mbili, kuna katika wala alladhina yutiqunahu, maana juu ya wale ambao wanaopata uzito katika kuifunga fidia. Na hapo sasa ndo anaingia hii hukumu ya pili, maana kuna tafsiri mbili hapo. Falahum an yuftiru, ni juu yao au ni kwa wao kufuturu, wayut'imu, na walishe, an kulli yawmin miskina, kila siku maskini moja. Na kama vile wanavyoelezea ulama katika miqdari ya it'am kwamba nusu kilo kama utakuwa unanunua unampelekea, au kapiga mahesabu kwamba siku hizi zote hizi ni gharama ya chakula, yani chakula chake kitagharimu kiasi gani, unaweza kununua gharama zote za pamoja ukampelekea kwa kupiga mahesabu, bwana nini yangu hii hapo, sawa. Au wengine wanaweza kwamba kama unaweza ukamlisha kwamba ukampika kile kiasi ambacho yeye labda sehemu ya kule nyingine yana ukamuita tu pale akawa anakula kwa makadirio ya hivyo pia jaiz. Walaisa alaihim qada, na juu yao hamna kulipa, ina maana kwamba watalipa, hawatolipa. Amma ghayruhum falwajibu alaihim as-sawm, ama wengineo ni wajibu juu yao kufunga. Faman aftara bimaradhin, basi kwa yule ambaye mwenye kufuturu au mwenye kufungua kwa ajili ya maradhi aridhi, yenye kuzuka mzima ghafla yamezuka maradhi, au safari, au yupo safarini, fa innahu yajibu alayhi alqada, utawajibika juu yake kulipa, kwamba akishapona ataendelea na kufunga zile zilizopungua atalipa, na yule yupo safarini. Na kama ile wanavyoeleza ulama wakiwa wanamzungumzia msafiri, safari gani? Kwamba si kila safari unafuturu tu. Kuna safari nyingine kwamba unaona kwamba hii safari hii mimi hainiwi uzito hata kama nitafunga, basi bora ukafunga. Unaona, pamoja na safari, mbona kwa nini nijipe dhiki? Yaani unaona kwamba safari yako unaposafiri ndani yake kuna uzito, ile hali wewe umefunga, basi inaruhusiwa juu yako kufanyaje? Kufungua, lakini alaika qada, juu yako kufanyaje? Kulipa, unabidi ulipe. Liqaulihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra waqad furida siyamu shahri Ramadan fi sanati athaniya min al-hijra, hakika imefaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhan katika mwaka wa pili hijiria. Sawa, yani min al-hijra, yani tangu kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea wapi? Madina. Sawa, ndio sema min al-hijra, yani tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kuelekea Madina, baada ya mwaka wa pili ndio imefaradhishwa ibada hii ya nini? Ya funga. Wasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9 Ramadhanat, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9. Wasara saumu Ramadhan hatman wa ruknan min arkani alislam, na imekuwa funga ya Ramadhani hatm, na ni nguzo, yani kukata, na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hatman bi maana qat'an, kwa kukata, yani sasa ni lazima, sasa ishakuwa rasmi na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Man jahada wujubahu kafara, atakayepinga uwajibu wake kufuru. Afunga mimi kwa nini nishinde na njaa ili hadi chakula kipo, yani mtu analeta istinza kwa kukemea.
Na miongoni mwa vitu ambavyo vinamtoa katika Uislamu ni al-istihza'u bid-din. Yani Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah na risala ndogo inaitwa al-istihza'u bid-din, kuifanyia mzaha. Yani miongoni mwa vitu ambavyo vinamtolea mtu, vinamtoa mtu katika Uislamu, kuifanyia mzaha dini. Mtu kama hivyo anakebei funga, mimi nikae, yani nina chakula changu ndani, nina uwezo wa kula, nifunge kuanzia asubuhi mpaka jioni nashinda njaa. Yani mwingine anasema hivi, Muislamu na wako baadhi ya Waislamu anasema hivi, huyu atakuwa kafir, amekufuru, sababu anaifanyia mzaha nini dini. Yani la wewe kama wewe bora ukae kimya, usalama wako utakuwa. Lakini sasa unaleta kebei, hiyo sasa ni kuifanyia mzaha dini, itakuwa ni sababu ya kukufuru. Waman aftara min ghairi udhrin, na yule ambaye atakayefuturu pasi na dharura, wa huwa muqirrun biwujubihi, na ile hali yeye anakiri wajibu wake, faqad fa'ala dhanban adhima, huyu atakuwa amefanya dhambi kubwa. Yajibu ta'ziruhu wa raf'uhu, ni wajibu kumfanyia ta'zir na kumkemea. Ta'zir yani kupata viboko, yani kuhukumiwa viboko, na jambo hili linakuwa kwa kadhi. Sawa, ile inakuwa ta'zira, si hadi, ta'zir yani kwamba huyu apigwe viboko 10, jambo hili linakuwa kwa kadhi, hakim. Sawa, ndio ambaye anaisimamia, bwana, kuna watu fulani hawafungi na hiyo nchi ina nguvu na mamlaka ya Kiislamu, basi watakamata wale wale watafanya ta'zir. Kile ambacho tutakachokiona kwa wao kadhi kwamba hichi kitawafaa kuwafanyia ta'zir, nataka kama viboko au kufungwa au kwa hali yoyote, si hadi. Wa alayhi tawbatu ila Allah, na juu yake kutubu kwa Allah, sababu ni dhambi kubwa. Wa qada'u ma aftar, na kulipa kile ambacho alicho ifturu. وهذا نسيم شيخ، هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa alihi wa sahbihi. Kwa hiyo hii ni darasa ya kwanza, tumefahamu kwamba wakati gani imefaradhishwa funga ya Uislamu na hapo awali ilikuwaje, na wenzetu funga yao hapo mwanzo ilikuwaje. Kwa insha Allah taala darsa itakayofuata ya pili itakuwa kuzungumzia kwa kitu gani inathibiti kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, yani mpaka tupate uthibitisho gani tuone kwamba mwezi wa Ramadhani ushaingia. Hiyo ndio darsa ya pili inshallah. Kwa tutawakafu huna ndio darsa thani. Sallallahu alaihi wasallam.